Usaidizi mkubwa tunaupata wa kiafya ni nchi jirani ya Kenya.
Ndio.
Tuzungumze ukweli.
Sawa sawa.
Zahanati iliyopo karibu yetu takriban tunaweza kusema iko kilomita 10 kama sikosei.
Ndio. Iko sehemu gani?
Iko Mayomboni pale. Ni zaidi ya kilomita 10 eh?
Zaidi ya kilomita 10.
Ema, njoo huku.
Ehe. Zahanati iliyopo nchi jirani ni kilomita 1. Ikiwa mke wangu atakuwa na mimba, ana uchungu, wapi kwa kukimbilia? Lazima itanilazimu kukimbilia kwenye usaidizi wa haraka. Kwa ujirani mwema tunaenda Kenya.
Sawa sawa.
Mtu yoyote atakayezaliwa hospitali ya Kenya kwanza anawekwa chanjo kwamba huyo ni Mkenya tayari. Kwa hiyo sisi tuko hapa Watanzania, lakini wenye nembo za Kenya wengi.
Ndio.
Sababu kuu ni huduma ya kiafya katika mji wetu huu wa Jasini. Hii ni kero kubwa sana. Baada ya kuzungumza jambo hili kwa kina, Mheshimiwa pale pale alianzisha mfuko mzima wa mchango kuanzishwe zahanati Jasini. Tunashukuru ilianzishwa. Hivi ninavyokuambia hapa Jasini kumeanzishwa nikiwa mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa hiyo zahanati.
Wapi ikajengwa? Ishaanza?
Nalizungumza hivyo kwamba nina uhakika na mambo yangu.
Sawa sawa.
Tumeanzisha msingi, lakini lile jambo linaonekana linasuasua sana, kwa maana kwamba bajeti, sielewi bajeti za serikali ziko vipi, lakini linasuasua tangu kumaliza ule msingi mpaka leo. Tulitaka angalau injinia aje kuona, mpaka hivi leo bado hajafika, sababu hatujazijua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunang'ang'ania sana.
Hiyo zahanati iko wapi?
Iko hapa Jasini na nitapendelezewa twende tukaone, nikiwemo mimi.
Tutapenda na sisi tutapenda kwenda kuona. Tutaenda. Jua. Kwa hivyo sisi tunachotaka, najua Mheshimiwa DC alikuja na mambo mengine alishaeleza, na sisi tumekuja tumeyathibitisha. Kwa hivyo tumeelekeza kwamba hilo la zahanati tutaenda pamoja tukaangalie, lakini zahanati ikamilike kabla ya mwisho wa mwaka huu, zahanati iwe imekamilika na huduma ianze kufanya kazi.
Sawa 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 sawa. Sawa
Rais Samia oye! Lakini vile vile tumekubaliana umeme katika bajeti ya kuja katika vile vijiji vitakavyoingia, katika vitongoji vitakavyokuwemo ni pamoja na hichi. Na hichi tumekifanya mahususi kutokana na unyeti wa eneo hili la mpakani.
sawa sawa.